Wakina mama, najua mnahangaika sana, vijana mnahangaika sana kubeba madumu kwenye baiskeli na bodaboda kutoka mbali. Tutahakikisha tunajitahidi ili tupunguze ukali huu wa upatikanaji wa maji, angalau kwenye kijiji tujue eneo lipi tunapata maji. Sasa kwenye maji nataka nitoe wito, tunapata shida sana kupata maji kwa sababu vyanzo vyetu vyote tumevivuruga kwa kukata misitu ilikuwa imezuia maeneo haya na kufanya eneo kuwa chepechepe. Tumeondoa miti na hasa kilimo hiki cha ufuta ambacho mbunge Mheshimiwa Diwani amelisema, tumekaribisha watu wengi na watu wengi wanalima, lakini ukulima wake ni wa kukata miti yote, wanaacha eneo wazi kabisa. Hii maana yake tunatafuta hatari ya eneo hili kuwa kame na maji yasipatikane kabisa. Kama ambavyo leo unaweza kuchimba hapo usipate maji kwa sababu hakuna miti, lakini rahisi hata pale kwenye mkorosho ukichimba unaweza kukuta ubichi ubichi. Maana yake ni nini? Mkikata miti yote huwezi kupata maji, maji yanakauka, yanakimbia kwenda ardhini. Na hata ukichimba utachimba maji yatakuwepo kwa siku 3-4 za mwanzo tu, baadaye yote yanakimbia, alafu upati maji. Tunaingia gharama kubwa, tunachimba visima kwenye maeneo tunayofikiria yana maji, lakini maji baadaye yanatoweka. Nawaomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji na serikali yako, mtengeneze utaratibu wa kulinda vyanzo vyote vya maji. Mtengeneze utaratibu wa yule aliyokuwa na shamba, shamba hilo aendelee kulilima hilo hilo. Eneo hili umesikia, tunapoteza pia fedha kwa sababu tunauza bei ndogo. Tukikusanya zaidi tutapata hela nyingi pia na sisi makato yetu halmashauri na wala wanunuzi. Kwa hiyo uko muhimu sasa wa kupanga utaratibu. Wananchi wajue mwaka huu watauzaje na wanakusanyia wapi. Huku kuwe na eneo, Matambarale kuwe na eneo lao, kule Ndambilanje kuwe na eneo lao. Kama ni maeneo moja moja mawili yajulikane kabisa na wakulima wajue. Kila mmoja akikusanya aende hapo. Hata kama itakuwa ni maeneo madogodogo, mnada unawekwa sehemu moja. Tukitamka maeneo ufuta ulipo, unawaambia kabisa kuna tani 6 ziko Chiundu, tani 10 ziko Chikwale, tani ngapi ziko Mgurugai, lakini mnada unasikilizwa hapa. Kwa kila mmoja atasema bei anayotaka na anajua tani ziko 20 ingawa ziko maeneo tofauti. Akisha tulipa sisi tunakuja Chikwale tunalipa wakulima wao hela zao zote kama wanavyofanya korosho. Kwa hiyo sasa tutengeneze utaratibu mzuri ili tuuze kwa utaratibu huo. Ni kama stakabadhi ghalani, lakini hatufiki kwenye viwango vya stakabadhi ghalani kwa sababu stakabadhi ghalani ina sheria na ina vitu vingi, kuanza sasa hatutamudu. Lakini tuuze kwa utaratibu huo wa eneo moja na kwa mnada. Tukisimamia hilo halina shida. Afisa ushirika yupo, ndio mtaalamu, atutengenezee. Na kama akishinda afisa ushirika, mshirikishe afisa maendeleo ya jamii. Hawa wote hawa wanaweza pia wakasimamia vikundi na wakatoa utaratibu. Chikwale oye!